Baada ya aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla kuposti kupitia Instagram yake ya kuonyesha kwamba anataka kumaliza tofauti zake na mwekezaji wa Simba pia mfanyabiashara Mohamed Dewji, kwamba amemsamehe ingawa alimdhalilisha sana, kwa sababu kweli aliomba pikipiki na kwa sababu ni mambo ya kibiashara, barter trade zile za kubadilishana, utachukua mazao, mi utanipa pikipiki na nini, na hizi ni biashara ambazo zinafanyika sana Tanzania. Jamaa amesema kwamba alimdhalilisha ingawa yeye tayari ameshamsamehe tayari na hataki ya mambo yaendelee, cha msingi ni kujenga Simba. Of course amekubali kwamba alimuuliza maswali ambayo ni magumu sana kujibu, na ndio maana labda alipanic akaamua kuingia kwenye engo ya kumdhalilisha Hamisi Kigwangalla. Sasa baada ya kuposti kama masaa matatu, sasa hivi ni kama dakika 17 zimepita, Mohamed Dewji kupitia Instagram yake ameweza kuposti posti ikimuonyesha akiongea kwa kutumia Zoom, sijui ni Zoom au Skype, na mchezaji wa klabu ya FC Barcelona kutoka nchini Hispania Gerard Pique. Na hisi watu wanamfahamu sana Gerard Pique, ni mchezaji ambaye amemuoa msanii Shakira. Yes, na wamezaa nao takriban watoto wawili watatu hivi. So Mohamed Dewji ameandika kwamba nimefurahi kupata wasaa leo na wewe Gerard Pique, asante kwa ushuru wako kuhusiana na masuala atakayoiletea Simba maendeleo. Natumai tutafanya kazi pamoja katika siku za mbeleni. Karibuni. Akaweka hashtag Simba going global, akaweka ile emoji ya Simba, alafu akaandika, akaweka pia hashtag ya nguvu moja. Baada ya posti hiyo watu wamekuja wame comment, watu wengi sana, Big Boss safi sana, Wakere Boss, klabu ya Simba naye pia amekuja amecomment pale. Mwingine akasema 20 billion leo umekuja na la Gerard Pique, unajua kuwazuga da watu huwezi amini yes, wanaompigia kelele Mo ni mashabiki wa utopolo, wanataka kurudi kelele kule kwa akina Pape Ndao. Okay, sawa. Comment nyingi sana za watu wa Simba, watu wa Yanga, wengine wakimdhihaki, wengine wakimpongeza na nini. Of course ni jambo zuri sana kuona kama kweli ameongelea masuala ya Simba na mchezaji wa Barcelona, ni jambo zuri sana. Na of course Gerard Pique anaelekea kustaafu mpira, huenda kukawa na connection aidha ya wachezaji wa Simba wadogo chipkizi kwenda kufanya mazoezi au kwenda kujifunza vitu vingi sana kwenye klabu ya Barcelona na vitu kama hivyo. Of course Mo Dewji amekuwa ni mtu wa kuitengenezea Simba mi channel nyingi sana, kwa sababu tulimuona pia amefika kwenye klabu ya FC Porto ya Ureno, akakutana na watu wengi, amekutana na rais wa FIFA, akampa na jezi ya Simba ule Infantino ule, akampa na jezi ya Simba na nini. So Pique anajaribu kuitangaza sana, I mean Mo Dewji anajaribu sana kuitangaza Simba globally au kimataifa. Of course ni jambo zuri sana na kila la kheri Mohamed Dewji, kwa sababu pia sisi tunataka tu kuona klabu yetu pia inajulikana kimataifa. Of course kama mwaka mmoja miaka miwili iliyopita ilikuja klabu ya Sevilla kutoka Hispania, pia walicheza na Simba, waliletwa na SportPesa kama mnakumbuka. So ni kitu kizuri sana na connection nzuri sana kwa klabu ya Simba. Naamini baada ya miaka mitano sita ijayo Simba itakuwa ni timu kubwa sana ambayo inaenda kufanya ziara kwa klabu kubwa barani Ulaya. Of course na juzi Barbara yule CEO wa Simba tulimuona pia ameenda kwenye klabu ya Al Ahly ya Misri kwa ajili ya kwenda kutengeneza connection nzuri na klabu ya Simba. Jambo zuri sana, kila la kheri na hongera sana Big Boss Mohamed Dewji.